Nataka kusema kwamba nimeona watu wa Homa Bay wamepokea Albert Ojwang vizuri kama mtoto wao na wamelia, na watu wamejitokeza maelfu na maelfu, lakini wakapitia na hiyo mwili police station na wakachoma police station. Na watu wa Homa Bay hatukuwa tunaelewa game yenu, sasa tumeelewa. Tulikuwa nyuma kidogo, but sasa tumewashika. Tumeelewa game yenu watu wa Homa Bay, kwa sababu hiyo Mawego police station ndio Albert Ojwang alikuwa booked before akuwe transferred aletwe kuuawa Central Police Station Nairobi. Kwa hivyo watu wamekasirika, people are sad. Mimi nilikuwa nafikiri watu wa Homa Bay wako kwa broad based government, kumbe they had another game na sisi hatukuwa tumeelewa. Watu wa Homa Bay, now we can understand you and we are together, tuko pamoja. Thank you so much watu wa Homa Bay. We thank you watu wa Homa Bay na tuko pamoja. Erokamano, erokamano watu wa Homa Bay. Erokamano. Watu wa Homa Bay, Mungu awabariki na Mungu awalinde na Mungu awaongezee, kwa sababu mmeonyesha patriotism, mmeonyesha patriotism. Nataka kumaliza kwa kusema hivi, nataka kumaliza kwa kusema eh?
Let's concentrate. Let's concentrate, gentlemen.
Nataka kumaliza kwa kusema hivi, nataka kumaliza kwa kusema kwamba mambo ya abduction katika hii nchi,
Ah, don't fear.
weka tu kamera.
Haya, haya, order, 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 members, order. Order, order, order. Let's have order. President. Ah, order, order, order. Ah, order, order. Order, order, order. Order. Order, members, order. Order, members, order, order. General, let's have order there. Order, order, members. Haya, haya, tuendelee. Haya, let's proceed. Order, order, order. General, General, General. Order, order.
Wacha nimalizie kwa sababu nimekuwa interrupted. I want to tell you fellow Kenyans, nataka kuambia kwamba ile kitu mimi nasema kwa roho yangu, oi nani, oi oi, please, ile kitu mimi nasema kwa roho yangu na ile kitu mimi naambia Mungu, the Almighty God, kama alitupatia Ruto kwa sababu tulikosea yeye Mungu, naomba msamaha.
Please, tafadhali.
On behalf of Kenyans, I want to beg God for forgiveness. Maybe alitupatia Ruto as a punishment. Tunaomba Mungu msamaha na tunamwambia kwamba atuondolee hii mzigo, atuondolee hii kikombe, ama namna gani? Maybe Mungu aliona hawa watu wache ni watesa, akatupatia nani? Ruto, kwa sababu hakuna country ulimwenguni inaweza kupewa president kama Ruto. Inaweza kuwa Mungu amewachukia sana awapatie kama Ruto. Kuna Uganda, kuna wakati walipewa Idi Amin na Mungu, Mungu akawapanisha akawapatia Idi Amin. Mimi naomba Mungu msamaha on behalf of Kenyans kama tulimkosea na akaona atupunish. We have shed enough blood. Kenyans are hurting. Kenyans are bleeding in their hearts. Damu ya Wakenya ambao wameuawa inalia Kwa sababu ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Na inaonekana Dr. William Samoei Ruto hawataacha hii mambo ya abduction na mauaji, haitawacha. Kwa hivyo Wakenya, ile kitu nawaomba tukue kitu kimoja, and I'm happy we are united. I am very happy we are united to send Ruto home. We are very much united and we shall send him home in 2027. Yani 2027 ni deadline, lakini Mungu anaweza leta baraka ya mapema. Mungu akileta baraka ya mapema, tutashukuru. Asante. Hivi nataka kuchangia kwa kusema kitu ya kwanza, nimeona hiyo mswada ambayo Esther Passaris ametengeneza. Hiyo mswada ambayo Esther Passaris ametengeneza ni mswada wa kutunyang'anya ile uhuru ambayo tulipewa na Article 37 of our Constitution. Wakenya, nataka mkumbuke Article 37 of our Constitution ilipatikana kwa damu, haikupatikana kwa kuimba hymns kanisani. Article 37 of our Constitution ilipatikana kwa damu. Uhuru wa kuandamana ilipatikana kwa damu. So Esther Passaris kwa sababu anapenda Ruto sana, huyu Nairobi Women Rep ambaye anaitwa Esther Passaris anapenda Ruto sana mpaka anataka amemtengenezea mswada ya ku amend Article 37 of our Constitution. And I want to tell you, you cannot amend Article 37 of our Constitution using a public order amendment bill. Ukitaka ku amend any article of chapter 4, lazima upeleke referendum. Esther Passaris lazima aanze referendum process, lazima ainitiate referendum process ya kuamend Article 37 of our Constitution. You cannot use a shortcut to amend Article 37 of our Constitution. You cannot use a shortcut. Hata kama unampenda Esther Passaris, tunajua unapenda Ruto sana. You love him so much. Tunajua Esther Passaris unapenda Ruto sana and you can do anything for Ruto. Esther Passaris, tunajua hata unaweza toa nguo utembee kwa street naked kufurahisha Ruto. But Esther Passaris, do not try to take away our rights. Esther Passaris, usijaribu kupeleka kutunyang'anya rights zetu kuonyesha Ruto vile unampenda. Our right, Article 37 of our Constitution says every citizen has a right peacefully and unarmed to demonstrate, to picket and to submit petitions to authorities. Ilipatikana kwa damu hiyo section of the Constitution. Kuna njia mingi ambazo Esther Passaris akitaka kufurahisha Ruto anaweza kumfurahisha, lakini sio kwa kutunyang'anya haki zetu. Esther Passaris, hata kama sijui Wakenya walikukosea nini, unachukia Wakenya mpaka unampenda Ruto kushinda Wakenya. Esther Passaris, watu wa Nairobi walikuchagua women rep. Kama unachukia watu wa Nairobi, Esther Passaris, wacha kutunyang'anya haki zetu. Na chama ya ODM kama imetosheka kwamba imefika kwa serikali na wako vizuri wanakula, ile kitu watatuachie tu ni moja, haki zetu. ODM wasitunyang'anye, wasiende na haki zetu hizo, watuachie. We have no problem ODM being in government and eating, but let them not take away our rights. Our fundamental rights. ODM should not be an accomplice in taking away our rights. Watuachie hizo, washibe tu, wakule washibe, wakule washibe, but rights zetu watuachie. Wakule washibe, but rights zetu watuachie. We are going to oppose that hiyo bill ya Esther Passaris. Wakenya tutaipinga kwa maji na kwa damu because it is about our rights, our life. Tutaipinga kwa maji na damu. Na Esther Passaris tutamwambia kwamba Esther Passaris, Mambo ya katiba ya Kenya na mambo ya haki zetu sio mambo ya urembo, sio mambo ya urembo. Esther Passaris atukome, atukome na atukome. Esther Passaris ametuzoea sana, ameona Wakenya ni wajinga. Yeye kama anataka kuamend hiyo section ya katiba, aanzishe referendum process. Sisi twende kwa referendum, tupige referendum.